Ili waelewe kwamba ni watoto wanapaswa kuandikwa kwenye buku la serikali?
Kuna wamoja ni juu ya usafiri. Sasa wengi wengi wamekwisha elewa ulazima wa kuandikisha mtoto kwenye buku la serikali.
Wakati mnapohamasishana na umma, mnawahamasisha wenyewe wakija hapa kwenye ofisi ama nyinyi mnapita nyumba kwa nyumba ama kuna vigundi vigundi mnakaa ili kuweza kuelewesha umuhimu wa kuandikisha mtoto wa buku la serikali? Hapo uhamasishaji wenu unafanyika namna gani? Mnakutana namna gani na umma na wazazi kwenye vijiji, kwenye nchi udongo?
Ndiyo, kwa hapa, kwa vile kama hapa nyuma tulifanya kampeni ile ya kupita nyumba kwa nyumba, ni mule tulikuwa tunawaeleza wazazi ulazima, na pili kwenye masenta tunawafuatiliaka kule, tunawaeleza ulazima wa kuandikisha mtoto kwenye buku la serikali. Hata tu ndani ya mitaa tuna kalaka, tunapita nyumba kwa nyumba, tunaeleza wazazi wenye kuzaa ni lazima wajue kuandikisha mtoto kuna mafaa gani kwake na kwa serikali.
Na umegusa kitu kimoja kwamba mnafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba ili kuweza kuandikisha watoto kwenye buku la serikali. Mnafanya kampeni pengine ni kwa sababu watu wengi hawaji kwenye maofisi, ama mnafanya kampeni kwa nini? Kwa nini mnafanya kampeni ya pamoja kuandikisha watoto? Ni wazazi hawaji kwenye ofisi ama ni watoto wengi hawaandikishwi, ama kampeni inafanyika kwa lengo gani?
Ndiyo, kampeni inafanyizika kwa sababu wamoja hawana na ule moyo wa kuja kwenye ofisi, wanapenda tuwatembelee ndani ya mtaa, ndani ya vijiji vyao, na msipopita hata mwezi hawezi kujipatia moyo kusema afike kwenye ofisi aandikishe mtoto, ni paka mupite. Nasema na mimi niko na mtoto hapa, mumwandike. Ndio anastuka sababu anamiona. Unaona, wamingi hawana ule moyo kabisa wa kujitolea kuya kwenye ofisi, wanaogopa ofisi. Lakini wakati mnapita ndani ya mtaa, unaona wanajitolea. Ah, na mimi, na mimi,
Wanastuka kwa sababu wanawaona.
wanatuona.
Donc ana maana kabisa kwenda kustua watu, pengine wanafanya uzembe tu wa kufika kwenye ofisi. Lakini tuzungumzie hili swala kwa sababu wakati ambao umepita tumekuja hapa kwenye ofisi, tumeambiwa kwamba ile cheti cha mtoto kuandikwa kwenye buku la serikali kitakuwa kimesainiwa na administrator wa tarafa, lakini hivi karibuni kuna taarifa kwamba mkuu wa tarafa haruhusiki kuweka saini kwenye cheti hicho. Anayelazimika kuweka saini ni kiongozi wa nchi, yani sultani wa nchi wa sheferi kwa Kifaransa niseme hivyo. Kwa nini wamesema sultani wa nchi wa sheferi aweke saini kuliko ni administrator wa tarafa?
Ndiyo, kwa hilo swala ni mipangilio ambayo serikali alikuta akishaipangilia. Sasa ilikuwa inachungiwa, mfano kama huku kwetu hatuyafikia mui kitengo chetu cha Kirungu Mobapo hatuyafikia kupata ako wale tunaita wa bourgmestre au ba maire de la ville, na ndio sababu wanaenda kubeba mmoja kati ya masultani, kwa sababu wasultani wao ni wenye kustahili kabisa kuwa wana saini kwenye hiki kitabu, maana wao ndio wa officier de l'état civil.
Meya wa mji.
Sasa ni yeye kama hapa kwetu Wamemteua Sultani Manda atie ile saini kwa vitabu vyote vya hii kitengo yetu, na ndio sababu waliweka kumchagua. Sasa wakati itafikia inakuwa ville, kunakuwa maire de la ville,
Meya wa mji wanamuweka
kunakuwa bourgmestre, ni pale sasa na yeye wanamuondoa, anabakia anafanya sehemu yake kule kusheferi yake, na hawa wanachukua sasa hiki kitengo cha Moba.
kule kunchi. Hiki kitengo hapo ni wakati meya wa mji atawekwa.
Wala
Lakini tukiangalia kuna wazazi ambao pengine amekuja kwa haraka haraka achukue cheti, amejibu kwa mahitaji yote ambayo mmemwambia. Na tukiangalia ofisi kuu ya tarafa ya Moba na huko ambako sultani wa nchi anapatikana kuna ustadi wa karibu kilomita 12. Ikiwa kama mtu ana haraka haraka kupata hicho cheti, mnafanyaje?
Mtu akiwa haraka haraka, sisi tutamweleza tu ajaribu kusubiri, kwa sababu sultani amekwisha pangilia na mwa ile masiku ametupangilia ni mule mwenyewe anakuja na anasaini, basi na ule mzazi anapata ile cheti ya mtoto yake. Maana asikuje tu leo andikishe na leo asema niko natoka naenda Kalemi. Hapana. Maana akifanya vile tutamwambia vile safari yako ni ya haraka, utanunua cheti usafiri wende, lakini mtoto yako hawezi akasafiri mpaka anunue cheti.
Aweze akasafiri kwa sababu atahangaishwa sana. Na wakati serikali imeamuru, imeweka mkazo ili watoto waweze kuandikwa kwenye buku la serikali. Iwapo wazazi wengine wanafanya mzaha, pengine hawaandikishi watoto wao kwenye buku la serikali, kuna malipizi yoyote ambayo serikali inachukua hapo kuweza kulipiza kwa wazazi wale ambao hawataki watoto wao waandikwe kwenye buku la serikali? Kuna malipizi yoyote hapo?
Kwa hapa sasa kujakuwa malipizi yoyote, lakini tukifata jinsi sheria yetu ya Kongo inasema malipizi iko. Kama wanakukuta we mzazi haujafikia kuandikisha mtoto wako kwenye buku la serikali, malipizi inafuataka baadaye. Lakini hapa hatuyaona mahakama yenyewe haijafikia kuamua kama ile kazi ianzishwe, lakini ungali ukimya.
Sasa ni ujumbe gani ambao wazazi, ambao wasikilizaji na watazamaji wa runinga Leo Njo Leo wanaweza kuelewa juu ya kuandikisha watoto kwenye buku la serikali, na hapa tukiwa kwenye ofisi kuu ya tarafa ya Moba, ndani mwa tarafa ya Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hapa ni Afrika ya Kati. Ujumbe gani ambao mnaweza kutoa juu ya kuandikisha watoto kwenye buku la serikali?
Ujumbe tunao ni wazazi waendelee kujitolea na kujitoa kufika kwenye ofisi, sababu wasichunge tu wakati wowote kusema wale waandikishaji watapita ndani ya mitaa, ndani ya migini kuja kuandika watoto, na watasuka tarehe zimepita za watoto wao na mahakama ikajaribu kuwatia hatiani. Kumbe wao wenyewe wajarikishe kujitoa kuja kwenye ofisi na kuandikisha watoto wao.
Na mimi ni hapo natimisha habari hiyo ambayo amezungumzia kuandikishwa watoto wa chini ya miezi 3 kwenye buku la serikali ndani mwa tarafa ya Moba. Na washukuru wote watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo kwa kuwa pamoja nami kwenye makala hayo. Na mshukuru pia director wa runinga Bulamba Odo kwa kunipa nafasi hiyo, na upande mwingine Ibwala kwenye shambu hii kwa mafanikio. Aliwaletea habari hiyo. Jina langu ni Isidoro Kashulo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, Kwaheri kwa sasa.